Wenyeji kijijini Kinyagu eneo la Biafra mtaani Eastleigh walimiminika kando ya mto Nairobi. Hii ni baada ya habari ya mwili uliokuwa umezikwa ufuoni wa mto huo kuchipuka. Kulingana na wenyeji, jamaa mmoja anayefahamika kama Captain aligombana na mwanamke huyo kabla ya kumuua na kumzika hapo marehemu ambaye ni mama ya watoto wawili. Wanadai kuwa alichokuwa hajui ni kuwa kuna mtoto aliyeshuhudia yote na kwenda kuwaeleza majirani.
Sasa yeye captain alimuita akamwambia kuja uchukue kuni, ndio akamgonga hivi shingo na akamwangusha chini, akaanza kumgonga. Alafu baadaye mtoto alisema alimuingiza kwa gunia. Sasa hapo ndio tujui alichimba hiyo shimo saa ngapi. Usiku ndio tumepata tu shimo imewekwa nyasi juu yake hivi. Sasa tukashangaa, sasa watu wakasema wacha tuangalie hapo tuone ni nini. Ndio kuanza kuchimbua chimbua, ndio tukapata miguu mbili ziko chini, wakawachilia hizo miguu, ndio wakakimbia tena kwa polisi.
Huyu ni jambazi, alikuwa mtu wa bunduki kitambo, sasa tunaficha. Ameficha na makesi na kesi mingi sana kotini huko za bunduki. Yeah. Sasa tungependa sababu pale maskari kuja pale usiku pia wanaweza kusaidia, sababu kuna vile waliongea naye sijui, sisi hatujui. Ndio wamwachilie sababu waliambiwa ndio huyu, na wakakuja wakamshika, akamwambia tumesikia hivi na hivi. Unaona? Sasa tunataka kujuaje walimwachilia kiaje, sababu wangetaka kutufuatilia sana.
Mwili wa mwanamke huyo ulikuwa na majeraha yaliyoashiria kuwa huenda alipigwa kwa kifaa butu hadi kufa. Hayo yamebainika baada ya marehemu kutojulikana alipo kwa muda wa siku mbili.
Na anauza kuku pale juu Kang'ata. Na anakaa hapo. Watoto wake walikuwa wawili, walikuwa wamepelekwa nyumbani juzi juzi, mama yake amekufa ushago. Hata bado alikuwa anaomboleza.
Kwa sasa maafisa wa usalama wanaendelea kumsaka mshukiwa huyo kwa jina Captain ambaye alitoweka pindi tu habari alizodaiwa kutenda zilipong'amuliwa. Vincent Oduor, QTV.